Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na Haba, taifa linazungumza.
Karibu sana katika makala ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Makala hii inajikita katika dhana ya utawala bora nchini Tanzania kwa kuileta mifano halisi ya maisha, changamoto na mafanikio.
Kukuletea makala hii mimi ni Yusuf Mazimu na mwenzangu hapa Halima Kasim, na leo Haba na Haba inalitizama deni la taifa, ambapo wataalamu wa fedha na uchumi wanathibitisha kwamba deni la taifa limeongezeka kufikia kiwango kinachotishia uchumi.
Unapokuwa na deni kubwa, serikali inashindwa kutekeleza majukumu yake ya msingi, na hasa katika maendeleo ya uchumi. Ni lazima uchumi wetu uwe unakuwa kwa kiwango kinachoridhisha.
Ingawa jitihada zinaonekana kufanywa kulipunguza ama kuliondoa deni hili, lakini upo wasiwasi wa Watanzania kuendelea kubeba mzigo huu wa deni kwa muda mrefu.
Sasa tusipoangalia tutaenda na hiki kitu litatengenezwa tena deni, tutakuja tena kulipa. Kwa hiyo deni linatutia maskini.
Je, taifa linawezaje kuwa na jitihada mpya na za ziada za kupunguza au kuondoa kabisa deni la taifa?
Ndio swali letu kubwa leo katika makala hii ya Haba na Haba. Kushiriki nasi, tuma ujumbe wako kupitia 0785236938 na kwenye mitandao ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Kwa mujibu wa ripoti kutoka Wizara ya Fedha na Mipango, hadi kufikia Machi 2016, deni la taifa lilikuwa dola za Kimarekani bilioni 20.94, sawa na takriban shilingi trilioni 42, ikiwa ni ongezeko la asilimia 6.34 kutoka dola za Kimarekani bilioni 19.69 iliyokuwa Juni 2015, ambapo kati ya fedha hizo deni la serikali ni dola za Kimarekani bilioni 17.93 na deni la nje la sekta binafsi ni dola za Kimarekani bilioni 3.01.
Kwa hesabu hizo ukizigawa kwa kila Mtanzania mpaka mtoto, kwa Watanzania takriban milioni 45 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka jana, kila Mtanzania anadaiwa karibu shilingi milioni 1 na zaidi hivi, na hayo ni makadirio tu.
Lakini swali, je, Watanzania wanaelewa vipi kuhusu deni hili la taifa? Mwenzangu Yusuf Mazimu ameingia mtaani kuzungumza na baadhi ya wananchi kujua uelewa wao kuhusu deni la taifa.
Mimi naitwa Juma Masudi Ali. Twaambiwa tu mpaka sasa hivi pia rais asema kwamba nchi yetu ni tajiri sana sana. Nashangaa rais asema nchi ni tajiri, alafu nyinyi tuna deni.
Kuna deni. Kwa upande wako mzee?
Mimi hata silisikia, sijalisikia kwa kweli.
Hujawahi kulisikia.
Bado.
Kwako?
Deni la taifa tunasikia tu kwamba watu wanazungumza mtaani kwamba labda nchi yetu kwa mwaka huu tumefikisha deni trilioni 5. Kuna wengine utasikia wanasema safari hii tumefikisha deni trilioni 6, 7. Mimi nafikiri kama hilo ndio deni la taifa linalozungumziwa.
Naitwa Sofia Rajabu.
Sofia mama, ukisikia deni la taifa unaelewaje?
Nini?
Deni la taifa.
Deni? Ina maana taifa letu linadaiwa
Na nani?
Na wananchi.
Sisi ndo tunadai taifa.
Ndio.
Kwa nchi iendelee kukopa.
Nchi iendelee kukopa kama haina uwezo. Kama ina uwezo isiendelee kukopa. Wala haihitaji kukopa. Maana vitega uchumi tunavyo vingi hapa Tanzania.
Halima, umesikia wanachokielewa baadhi ya wananchi kuhusu deni la taifa?
Nimesikia kumekuwa na majibu yanayochanganya kidogo. Wengi wanakiri kutolifahamu deni la taifa.
Sasa kabla ya kumsikia Luno Gelo, mchambuzi wa masuala ya kiuchumi na jamii, kutueleza nini maana deni la taifa kwa tafsiri sahihi, niliwauliza wananchi hao kama ikitokea leo wanaambiwa kwamba deni la taifa linakuhusu na unapaswa kulilipa, wako tayari kulipa? Sikia majibu yao.
Sasa nitalipaje wakati silijui? Siwezi kulipa.
Haiwezekani kabisa.
Siwezi kulipa kwa sababu sijui deni langu nitalipaje.
Sasa waziri amesema hivyo bungeni kabisa.
Hilo bunge lenyewe si alirushwi. Sijapata taarifa hizo mimi.
Ukiambiwa kwamba deni la taifa wewe ndio unadaiwa mwananchi,
Mwananchi anatakiwa alipe.
Kwa uko tayari kulipwa leo kama ulipe?
Ndio.
Sasa hivi wadaiwa milioni 1, uko tayari kulipa?
Kama ipo nalipa.
Kama hamna huwezi kulipa.
Kama hamna naweka ahadi.
Mimi naitwa Juma Masudi Ali. Sipo tayari kulipa.
Kwa nini?
Kwa Kwa sababu sijaitumia, hata kama atanieleza, kwa sababu itakuwa ni maelezo hewa. Alafu hiyo inayokopwa tuijue yafanyiwa nini. Sio enda kopwa tu alafu yajaliwa.
Ukiambiwa hauna shaka utalipa.
Nalipa kwa sababu najua kwamba hela iliyokopwa imetengezwa barabara.
Na nani akuambia sasa?
Wakutuambia ni hao viongozi walikwenda kopa.
Naona Watanzania hao wamegoma kabisa kulipa deni la taifa.
Wengi wanadhani kwamba haliwahusu, si la kwao deni hili.
Haya sasa, ili kuwa pamoja na msikilizaji wetu huyu hapa Bohela Lunogelo, mchambuzi wa masuala ya uchumi na kijamii, anatueleza nini maana ya deni la taifa.
Ni pesa ambazo taifa kiujumla, kwa maana yake serikali na watu binafsi, wanakuwa wanadaiwa na taasisi za kifedha. Sasa kwa lile la serikali ni pamoja na taasisi za kifedha za humu ndani na zile za nje, ndio inaitwa deni la taifa. Ulianza mwaka juzi ile, kulikuwa na ukopaji ambao uliendana kwanza na ujenzi wa bomba la gesi, lakini vile vile ilibidi kuanza kukopa kwa ajili ya ujenzi wa reli. Lakini vile vile ili deni linaongezeka kwa vile kutakuwa na riba.
Ni Bohela Lunogelo, mchambuzi wa masuala ya uchumi na jamii. Utamsikia tena baadaye.
Msikilizaji, ufafanuzi wa Lunogelo unatupa nafasi kama Haba na Haba kutupia jicho moja kati ya miradi mingi iliyotekelezwa na fedha za mikopo inayotengeneza deni la taifa.
Jicho letu katika mradi huo ni Vumilia Kondo kutoka Morogoro, anayeuangalia mradi wa barabara ya kutoka Dar es Salaam, Morogoro mpaka Iringa.
Niko kwenye mzunguko wa barabara hapa Msamvu. Mbele yangu kuna barabara inayotoka Dar inazunguka kulia kwangu kuelekea Iringa, wakati kushoto ipo barabara ya Morogoro Dodoma. Barabara zote hizi zimejengwa kwa mikopo ama deni la taifa kutoka taasisi mbalimbali. Na ninakutana hapa na Bwana Joseph Isa ambaye ni dereva wa muda mrefu, ametumia barabara hizi. Swali langu la kwanza kutoka kwake, nataka kufahamu barabara hii imeleta tofauti gani katika maisha yake.
Barabara hii imeleta tofauti, kimesaidia kidogo, kwa sababu zamani usafiri wa kutoka labda Morogoro kwenda Dar unaweza ukatumia hata siku mzima au siku moja na nusu. Tumejaribu sasa hivi kupunguza, tunaenda kama masaa 4.
Kutokana na maelezo hayo, analazimika kumtafuta mmoja wa wamiliki wa mabasi ambao wanatumia barabara hizi katika halmashauri ya manispaa ya Morogoro. Kutoka kwake nataka kufahamu barabara hizi zimeleta mabadiliko gani?
Nikitofautisha muda wa kipindi cha nyuma hadi wakati huu, kuna tofauti kubwa sana. Barabara zimekuwa kwanza pana kidogo, barabara zimekuwa zimepunguza hata swala la foleni, zimetupa msaada kwa ukweli kwa upande wa usafirishaji, ila tatizo ni watumiaji bado hawajaweza kupata maelekezo au mafundisho mazuri ya kutumia barabara hizi.
Kutokana na maelezo haya, nalazimika kumtafuta Bwana Saidi Rashidi Maleta ambaye ni mtendaji wa mtaa wa Luhungo hapa manispaa ya Morogoro.
Kwa kifupi, barabara kama unavyoona, mishipa ya damu ndani ya mwili inavyofanya kazi, ni kiungo muhimu sana katika maendeleo ya taifa na ya wananchi na taifa kwa ujumla.
Lakini sasa tunawezaje kupima faida na hasara za taifa kuweza kukopa?
Mimi nafikiri faida kubwa, kwa sababu ukiangalia sasa hivi usafirishaji au vyombo vya usafirishaji vimeongezeka barabarani tofauti na pale awali. Pale awali utakuta labda matajiri walikuwa kwanza, yani wanaona zamani tulikuwa tunatumia usafiri wa reli, ndio unategemea kwenda bara huko, usafiri ambao ulikuwa kwa kweli ulikuwa haukidhi mahitaji. Lakini kwa sasa kuwepo kwa barabara, sasa hivi kuna magari mengi ya abiria na ya mizigo ambayo yote hayo yanasaidia katika uzalishaji au tuseme katika kuingiza pato la nchi, kwa sababu yenyewe magari ya mizigo yanalipia barabarani humo yanapopita, kuna mizigo inabeba inalipiwa. Wafanya biashara sasa hivi wamekuwa wengi, wanaweza wakazalisha kupeleka sehemu mbalimbali za nchi yetu kwa ajili ya kufanya kutafuta masoko. Ina maana hizo ni pesa zote zitaingia. Kwa hiyo utakuta ukilinganisha deni na faida, utakuta tunanufaika sana sisi wananchi kutokana na hizo barabara zilizopo. Kwa hiyo kwa enzi hizo hizi barabara jinsi zilivyokuwa katika hali mbaya, ina maana hata uchumi wa nchi pia ulikuwa umedorora.
Huyo ni Vumilia Kondo akituonesha mfano hai kabisa wa moja kati ya miradi mingi iliyotekelezwa na fedha za mikopo inayotengeneza deni la taifa.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Yusuf, kwa kupitia mfano huu, naamini angalau kwa msikilizaji aliyekuwa mtupu kabisa kuhusu deni la taifa, Kwa sasa atakuwa amepata mwanga kiasi hivi.
Uko sawa Halima, lakini namna ya kulishughulikia deni la taifa inawezekana ikawa bado kitendawili kwa wananchi walio wengi.
Kwa nini unasema hivyo?
Kumekuwa na usiginaji wa maneno kuhusu deni la taifa kwa namna linavyoshughulikiwa, jambo linalozua mjadala zaidi katika mitaa. Na kuthibitisha hilo, mwandishi wetu Idi Juma amefanya mjadala na wasomi na wataalamu wa kesho wa masuala ya uchumi na fedha wanaopikwa katika chuo cha usimamizi wa fedha IFM katika jiji la Dar es Salaam. Na hoja iliyotawala mjadala huo ni kuhusu namna nchi inavyolishughulikia deni la taifa. Je, kinachofanyika katika kulipunguza ama kuliondoa, nchi iko katika njia sahihi?
Nipo katika chuo cha usimamizi wa fedha IFM na niko na wataalamu wa baadaye na mbele yangu niko na wasomi hawa. Labda nianze na wewe, unaonaje namna ambavyo deni la taifa linashughulikiwa?
Naitwa Deogratias Masalu. Mimi ninavyofikiria kulishughulikia deni sio tatizo. Tatizo ni kwamba tunataka kujua ule uhalali wa kulishughulikia au kulilipa uko sahihi.
Nizungumze na dada hapa.
Naitwa Rafina Joakim Malia, nasoma Social Protection ya IFM third year.
Okay, wewe unasemaje kuhusiana na ushughulikiwaji wa deni la taifa?
Dawa ya deni obvious ni kulilipa. Kwa mimi ninavyoona, kama tunataka kulipa deni, that means we have to stop kukopa pesa, si ndio?
Kama tuna shughuli za maendeleo na vitu vingine ambavyo vinahitaji fedha na hatuna, hatuwezi kukopa.
Tunakopa, lakini kama tumeamua kulipa deni, tulipe deni.
Okay. Nirejee kwa wewe ambaye tumezungumza pale mwanzo. Wewe unakubali kwamba tulipe hili deni?
Mimi sikubali kwamba tulipe deni. Hoja yangu ya msingi nafikiri nilisema kwamba tusiwe watu wa kuambiwa tu kwamba tulipe. Inatutia umaskini. Tukilipa tunabaki kuwa maskini. Tunahitaji kujua ni kwani tunalipa kwa sababu zipi.
Mi naitwa Nestori Buyungu. Binafsi naweza kusema kwamba tunahitaji mjadala wa kitaifa na jitihada za serikali zinavyoonekana mpaka sasa wamejikita zaidi kwenye kupata uwezeshaji wa bajeti wa ndani zaidi.
Nije kwako, umekielewa ambacho amekizungumza hapa?
Ukweli ni kwamba maelezo anayotoa mimi naona kama hajitoshelezi. Kwa sababu ukiangalia kodi zimezidi, kodi zimeenda mpaka kwenye vinywaji, mpaka kwenye vitu vidogo vidogo. Hii yote ni pamoja na kupata hela ya kulipa hilo deni. Sasa tusipoangalia tutaenda na hiki kitu litatengenezwa tena deni, tutakuja tena kulipa. Kwa hiyo deni linatutia maskini. Issue sio kwenda tunalipa kila mwaka. Lazima tufike mahali sasa tujue hili deni tunalipa kwa sababu zipi.
Tatizo tu hufahamu kwamba zina kopo kwa ajili ya kufanya nini.
Ukweli ni kwamba ndugu mtangazaji, mpaka dakika hii hata nikikuuliza, hata huyu bwana nikimuuliza kwamba zile hela zilikopwa kwa sababu ya shughuli zipi, hawezi kueleza.
Ni kweli hufahamu?
Hapana, siwezi kusema kwamba sifahamu. Na naweza kusema kwamba ni mtake tu ndugu yangu tujadili kwamba hakuna mtu anayependa kukopa, ila kuna mazingira yanayokufanya ukope ili uweze kutatua hitaji la fedha au la huduma unayoitaka kwa wakati huo.
Wasiwasi wake anasema hafahamu chochote kwamba zilifanyaje. Pengine unaweza kumsaidia.
Actually naweza nikamweleza kwamba katika shughuli zote za ukopaji na shughuli zote za matumizi ya fedha, aidha ya makusanyo au ya kukopa, ni bora ikawekwa wazi na watu wakapata kuona kwamba je, hapa kweli hata pale inapofikia wakati tunahitaji kulipa, ni kweli tumelipa pesa ambayo tulinufaika nayo kama taifa.
Haya, kuna dada mwingine naye nizungumze naye hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Winfreda Mwambapa.
Unadhani kwamba tunaweza tukawa nchi ambayo hatuna deni kabisa, tuko tunaendelea kujiendesha sisi wenyewe na mambo yetu?
Mimi naamini kwamba kwa nchi yetu Tanzania tunaweza kuwa ni nchi ambayo haina deni kabisa. Hii ni kulingana na rasilimali ambazo tayari tunazo katika nchi yetu. Zaidi zaidi kwamba ili sisi tusiweze kukopa ni kujua jinsi gani tunaweza kuziendeleza hizi rasilimali na kila kitu ambacho nchi yetu inayo.
Asante Idi Juma kwa kuileta mitazamo ya wataalamu hao wa kesho. Lakini baadhi ya wanasiasa wamekuwa na mitizamo tofauti kuhusiana na deni hili. Mmoja wao ni mbunge wa Kigoma Mjini Zitto Zuberi Kabwe, ambaye amewahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya hesabu za serikali za mashirika ya umma PAC.
Kwanza hakuna taifa ambalo halina deni. Muhimu ni kukopa kwa busara, kukopa kwenda kwenye maeneo ambayo yatazalisha mapato ya kwenda kushughulikia hilo deni. Siku miaka michache iliyopita tumekuwa hatukopi kwa busara. Tunakopa kwa ajili ya miundombinu, tukishapata fedha tunazipeleka zile fedha mahali kwingine ambako hakuhusiani na miundombinu. Kwenye bajeti ya mwaka huu serikali imetenga shilingi trilioni 8 kwa ajili ya kulipa deni la taifa.
Sasa ukichukua fedha ambazo zinalipa mishahara ambayo ni takriban shilingi trilioni 6, ukajumlisha na fedha ambazo zitalipa deni la taifa ambayo ni takriban shilingi trilioni 8, utakuta kwamba katika kila senti ambayo TRA wanakusanya, jumla ya shilingi trilioni 15, trilioni 14 zinakwenda kulipa deni la taifa na mishahara. Kwa hiyo ina maana kwamba itabidi serikali itegemee madeni mengine kwa ajili ya kuweza kujiendesha, kwa ajili ya miradi ya maendeleo na kwa ajili ya matumizi mengine ambayo ni muhimu katika kusukuma hiyo miradi ya maendeleo. Hapo ndipo mjadala unapaswa kuwa.
Ni mbunge wa Kigoma Mjini Zitto Zuberi Kabwe. Msikilizaji, pamoja na mtizamo huo wa Zitto Kabwe, lakini hapa Bohela Lunogelo, mchumi ambaye anarejea tena akionyesha faida ya deni hilo la taifa licha ya kuonekana kwamba ni mzigo kwa Watanzania, kama alivyozungumza na mwenzangu Halima Kasim.
Kwa mfano kama umekopa ili ujenge bomba la gesi, sasa mwananchi wa kawaida atafaidika nini kwenye hiyo? Atafaidika kama kwanza, kama alikuwa anataka umeme mwanzoni, anasema umeme hautoshi, kimuunganishia ndio atafaidika. Lakini vile vile faida nyingine ambayo ni kubwa zaidi, pale viwanda vikiweza kujengwa na kuendeshwa kifaida zaidi, maana sasa hawapati hasara kwa maana ya kutumia majenereta yao, umeme haukatiki katiki, maana inakuwa ajira ni ya uhakika zaidi. Kwa hiyo vikipata ile faida, vikiajiri watu, tupate kodi, ile kodi ndio utumie kulipa. Hata kama tungetumia kigezo kile cha tuachane kabisa na kukopa, kuanzia sasa hatukopi kabisa, tunasema tunatumia ile hela yetu peke yetu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba nusu ya ile hela ambayo tumekusanya unaitumia kwa kulipa. Na yenyewe sio kigezo, hatujafikia kwenye level mbaya. Kutumia nusu ya hela ndio shirika la pesa la fedha la Umoja wa Mataifa, International Monetary Fund, inasema kwa nchi changa kama za kwetu ndio hatutaki tuzidi nusu. Lakini mfano ambao watu tunapenda kusema, kushauri kwa viongozi wetu hasa wawakilishi wetu bungeni ni kwamba unapoongelea kuhusu ukopaji wa deni la taifa, vitu ambavyo huwa ni vya kuangalia zaidi ni je, inakopwa kutumika katika kipaumbele ambacho sisi wote tunakubaliana kwamba hiki ni kipaumbele. Lakini je, ikishakopwa hiyo pesa inatumika ipasavyo kwenye kushughulikia hicho kipaumbele ambacho tumekikubaliana? Sasa hivyo ndio vitu vya kuhoji kimsingi.
Ni Bohela Lunogelo, mchambuzi wa masuala ya uchumi na jamii.
Msikilizaji, tukukumbushe tu kwamba leo tunaangalia kuhusu deni la taifa, tukihoji, je, taifa linawezaje kuwa na jitihada mpya na za ziada kupunguza au kuondoa kabisa deni la taifa? Endelea kutuma ujumbe wako kupitia 0785236938 kwenye mitandao ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba.
Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja.
Msikilizaji, deni la taifa nchini Tanzania linaonekana kuhitaji jitihada mpya ama za ziada kutokana na zilizopo kuonekana kutosaidia kwa kiwango cha kuridhisha, kushusha au kulipunguza deni hilo.
Hata hivyo, serikali kupitia kwa waziri wa fedha na mipango Philip Mpango, wakati anawasilisha hotuba ya bajeti bungeni hivi karibuni, inakiri kuwa deni la taifa linaongezeka, lakini yapo matumaini ya kulipunguza kutokana na namna ambavyo linasimamiwa na serikali.
Niseme kidogo juu ya usimamizi wa deni la taifa. Serikali imeendelea kusimamia deni la taifa kwa kuzingatia sheria ya mikopo, dhamana na misaada sura ya 134. Pamoja na kuendelea kuongezeka kwa deni la taifa, bado ni himilivu, na hii inathibitishwa na tathmini ya uhimilivu wa deni la taifa iliyofanyika mwezi Septemba 2015 ambayo ilionyesha kuwa deni hilo ni himilivu katika kipindi cha muda wa kati na muda mrefu.
Ni waziri wa fedha na mipango Philip Mpango. Yusuf, baada ya mazungumzo na waziri na taarifa zingine tulizozisikia, nina maswali mawili. Kwanza, deni hili likiendelea, nini athari zake kwa mwananchi wa kawaida kabisa? Na pili, nini kinaweza kufanywa tofauti na sasa kama jitihada mpya ama za ziada kulikabili tatizo hili? Ambapo maswali haya yanajibiwa vyema na Bravis Kayoza ambaye ni mhadhiri wa kiuchumi kutoka Chuo Kikuu cha Kampala tawi la Tanzania.
Unapokuwa na deni kubwa, serikali inashindwa kutekeleza majukumu yake ya msingi, na hasa katika maendeleo ya uchumi. Sasa kama mna deni kubwa ambalo linaathiri ukuaji wa uchumi, moja kwa moja litaathiri maendeleo ya kiuchumi. Ina maana mwananchi wa kawaida hatapata huduma za kutosha katika maji, katika afya na katika huduma kama zile. Utajua kwa mfano hapa Tanzania, takwimu za WaterAid zinaonyesha kwamba watu takriban milioni 23 ndani ya nchi yetu hawana maji safi na salama, na hili ni tatizo. Sasa kama una pesa kidogo, kama uchumi wako haukui, inaweza kukidhi mambo kama wananchi wanakuwa katika hatari zaidi. Utaona Tanzania takwimu zinaonyesha kwamba watoto chini ya miaka 5, asilimia 42 ya watoto hao wanakufa kwa utapiamlo. Lakini sehemu kubwa ni kwa sababu wananchi wale ni maskini, hawajawezeshwa vya kutosha, hawana fedha za kugharimia huduma za hospitali kwa sababu serikali inakuwa imeshindwa. Kwa hiyo unaona athari ya deni la taifa iko moja kwa moja katika huduma za mwananchi wa kawaida.
Unaziona jitihada zikifanyika kulishughulikia deni hili?
Ni kweli jitihada zinafanyika, zinaonekana. Kwa mfano utaona serikali ilivyosema kwenye bajeti hii watatenga trilioni 8. Ni jitihada kubwa za kutaka kulipa deni la taifa, lakini hazitoshi. Kulipa inaweza kuwa ni jitihada lakini ya muda mfupi. Kwa hiyo jitihada zipo, lakini jitihada zaidi zinabidi za muda mrefu.
Kwa kusaidia, labda njia gani mpya ama za ziada ambazo unafikiri zikitumika huenda tukawa tuna unafuu kwenye deni la taifa?
Sawa sawa, ni kweli ndugu mtangazaji, deni tutaendelea kukopa kwa vyote vile, tutaendelea kukopa, lakini jinsi gani ya kupunguza deni hili kubwa sana ni lazima uchumi wetu uwe unakuwa kwa kiwango kinachoridhisha. Uchumi, ndugu mtangazaji, unaokuwa kwa asilimia 7.2 wakati ukuaji wa ongezeko la watu ni asilimia 2.9, uchumi huu hatuwezi kusema unakuwa kukidhi mahitaji ya nchi. Kwa hiyo lazima ziwepo hatua kali zaidi za kuboresha uchumi wetu ili uchumi walau ukue kwa zaidi ya asilimia 10 kama kweli tunataka kukidhi mahitaji yetu ya ndani, ili tupunguze ile hali ya kukopa pesa kutoka nje ama ndani ya mifuko yetu ya hifadhi ya jamii, ili deni hili liweze kupungua. Kwa njia nyingine ambayo ni endelevu, sustainable, ni lazima utakapokopa utengeneze mazingira ya kutokopa tena. Kwa hiyo njia ya pili ambayo ni muhimu zaidi na inaweza ikafanyika kitaalamu zaidi, kwamba hizi pesa zinapokuja zinaenda kwenye miradi ya maendeleo, zitengeneze nafasi nzuri ya kutokopa siku zinazokuja.
Bravis Kayoza akikamilisha mazungumzo yake na mwenzangu Yusuf Mazimu. Kwa sasa Adelina Lweramula anakusomea ujumbe wako msikilizaji uliotuma kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba. Huko tumekuhoji, je, taifa linawezaje kuwa na jitihada mpya na za ziada za kupunguza au kuondoa kabisa deni la taifa?
Ujumbe wa kwanza unatoka kwake Sayenda Mabula Magesha tokea Misalai, Muheza, Tanga, Tanzania. Nasema ifikie sehemu tuache kukopa, tujitegemee sisi wenyewe. Ambali Mwendo kutoka Iguguno, Singida, Tanzania anasema serikali ni vyema kulipa deni hilo kwanza, pia serikali ijipange kuhakikisha inaepuka kuendelea kuwa na uchumi tegemezi tena. Ujumbe wa mwisho ni kutoka kwake Boniface Kimwana Isango wa Masange, Singida, Tanzania. Nasema serikali inapaswa kuweka utaratibu mzuri wa ukusanyaji mapato ili kupunguza deni la taifa. Pia elimu itolewe kwa wananchi juu ya umuhimu wa ulipaji kodi.
Asante sana Adelina kwa kutusomea ujumbe wa msikilizaji. Tumehitimisha makala ya leo, na kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti, wadhamini ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Nilikuwa hapa na mwenzangu Halima Kasim, mimi ni Yusuf Mazimu. Asante kwa kuwa nasi, kwa elini kwa sasa.
Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio,